Demu wa street anaweza kuwa wife?
Eh, anaweza kuwa wife. Ni venye hiyo opportunity hujapata.
Eh.
Ni hiyo image yenye watu wamekuzoea, we ni mtu wa mtaa, we ni mtu unatumika na watu wengi, so hakuna mtu anaweza taka kwenda na mtu kama wewe.
Wewe ukaulizwa love ni nini, unaweza sema love ni nini?
Mi naweza sema ni do, juu kila kitu ina revolve around do. Mi naweza sema tu ni do. Ukipata mtu anaweza kushughulikia we na mtoi wako ama na mambo yako, inaweza kuwa poa.
Wewe uko kwa life gani?
Niko kwa life ya street.
Uliingia ukiwa how old?
Nikiwa 17.
Why uliingia kwa street?
Mi ni lack of parental love. Kwa life yangu, madhe na mzae walikuwa wamekosana. So kila mtu akaenda njia yake. Madhe angeweza kujisupport. So madhe akaenda nje kutafuta kazi nje ya nchi. So tumebaki na shosh. Mzae pia naye akapotea. So unaenda tu kwa street, hiyo kutafuta tu hiyo love na comfort uko nje. Hatari zenye ziko kwa street ni hiyo kutumika na wasee. Sometimes hiyo kugongwa senye umeenda kudozi na mtu. Saa ingine unaweza kuwa na mtu, hujui mtu ni mtu aina gani. Unaweza enda naye upotee kabisa ama akufanyie kitu mbaya na uko.
Mbona uliingilia drugs?
Juu ya wazazi kunikataa nikiwa na mimba. Nilikuwa form 3. Nikapata na boyfriend. Tukamingle, akanipea, tuka have sex, akanipea mimba. Mi nikanyamazia, sikuambia parents. So kwenda kujulikana, si mimba hutoka. Kujulikana, wakaniambia nijipange, nijue venye nitakaa. Nikaanza tu kutumia drugs hizi ndo oris, na kunywanga counter pombe. Ndo at least hiyo stress ipungue kidogo.
Mtoto sasa kwa old?
Kwa 2 years.
Nini ilikuumiza?
Kenye iliniumiza ni mtu hufanya mistake, si ati ilikuwa tu nilijaribu nikapata mimba. So hata wazazi wangu wakuniambia ati kuna kuanga hivi, kuna kuanga hivi, au walianza tu kunishautia na wakanikataa, wakaniambia nianze kujipanga.
Pia pressure za hao mokoro amekata kusaidia juu yenyewe amemarika kwa mzae na mzae ni wako. Sasa anaona haja gani isaidie huyu mtoi na ni mali ya huyu mzae, acha niwaache.
Oh.
Ama mzee pia kuhe ameaipe mokoro na mko na mokoro home. So na pia mokoro labda anataka tu mkule tu, ye kuvaa hatajua. Hizo shughuli zingine hizo ni zako.
How old are you?
Mimi sasa niko 21.
Okay. Street ulijikuta ukiwa na miaka ngapi?
17. Hapo ndo nilianza kujiprovidea. Juu mum saa ingine unaweza muitisha kitu na hana. Akuja anze kuongelesha vitu zingine za kudharau tu. Akwambie, oh, hata ningejua singekuzaa. Kitu yenye iko ni wazazi pia waongeleshwe. Unajua kitu nyima vitu home, si tunatafuta na njia ingine nje. Na tu haimati utapata aje. So bora tu upate. Na pia kwa mtaa pia vitu ni different. Huwezi pata tu vitu venye unafikiria.
Umetoka life gani?
Yo, udingo.
Ushaipiga mwanaume ngeta?
Unamshika hivi like na hii mkono ya left na unamweka kisu hivi eh. Unamweka kitu anaweza stuka hivi ndio akiwa na pesa ama akiwa na simu anaangusha chini. Eh.
Na sasa wanajuanga wewe ni demu ama ukishaenda ndio wanagundua hii alikuwa demu.
Hakuna design nikivaa hata we mwenyewe huwezi jua ni Mary ama ni Onyango. Siku ingine usiku hivi hatukuwa tunajua ni beast. So alikuwa na simu ingine deadly. Penye tuliiba hiyo simu nikatereza nikaanguka, wakanishika. Venye nilishikwa nilipelekwa pale Gongancha, alafu nikapelekwa Lang'ata.
Uliingilia udingo juu ya nini?
Venye madhe alikufa, mzaa akamari madha mwingine 2 to 3 years hivi, akakuja kushikwa na kidney failure, akatuacha na akatuacha na ule madha. Huyo madha alikuwa na watoto watatu, si ndio alikuwa anatuachia mzigo yao watoto. Nilikuwa na mabeshte tu wakaniambia huu madhaka anakusumbua sana na hata si mamako wa kuzaa, unaona. So we kenye unaweza fanya unaweza katujoin. Nao walikuwa wana snatch kuiba, waniba vitu ndogo ndogo hivi kama masimu manini, na nilikuwa naiba, tunaenda kuuza no pesa napata venye wale watoto wetu wanaweza kula, venye wanaweza vaa, at least wasikae wameparara mtaani, unaona. Umaskini inaweza fanya Dem aingilie uwizi na mambo zingine.
Lang'ata ni kuzuri.
He, Lang'ata prison si kuzuri. Huko unalala chini, blanketi ni moja kama zile zenye nasikia wale wenye wanaendanga high school, kama zile zenye mlikuwa mnatumia huko high school. Blanketi ni hiyo, mna share, mattress maybe imeisha, iko na vitu zinakula kula watu huko, wanazita wageni, wanakaribisha watu huko. Unanyonywa damu hapo penye mnalala, ukisonga tu hivi kidogo, kachoo kako hapo. So hapo ndio mnaogea kwa hiyo choo. Hiyo choo ndio mnaweza enda hapo. Maybe mtu alikula maharagwe nimemharibikia. Mko tu venye tumekaa hapa na anaenda choo pale ndani. So hiyo life ya huko si rahisi. Nilipata huko kuna wasichana wanajiita mami na madadi. So sijui venye karoti zinaingianga huko ndani, but I don't know. Sijui venye huwa karoti zinaingia huko. So kuna ule mwenye anaitwa, kuna ule mwenye ni mama na kuna ule baba. Niliona ni kaa imeruhusiwa hao watu huko ndani kufanya hizo matabia.
Na sasa nakuona uko pia na bole. Uko na chali eh?
Hizo zinakujanga tu.
Oh, so hata ujui ni ya nani ama?
Ah, nilikuwa najua but venye nilimwambia alisema haezi zaa na demu anakaa kama mimi hivi.
When tunafanya meeting kama hizi, una feel zinawasaidia?
Inatusaidia. Juu wenyewe unaweza kuja meeting kama hizi upate, ah, kumbe si mimi peke yangu nilikuwa mwizi. Kumbe kuna wenye walikuwa, kuna ule mwenye alikuwa mbaya kuniliko na aliacha. Unaona, pia ukiattend vitu kaa hizi zinakupatia hopes, zinakupea morale. Naweza acha hiyo kitu na nifanye shughuli ingine.
Dem akiwa street anaogopanga ball ama anaogopanga ugonjwa?
Mostly madem sahii wanasema heri mimba atabeba ama atatoa, so wanaogopa ugonjwa pekee.
Nini inaweza fanya mtu atoke kwa street?
Usaidizi kama saa kama hii hapo, wewe kama pasta. Chakula venye unapatia watu, madem pia saa zingine wanatakanga ile kuongeleshwa.
Street ministry inatusaidia kujua God, inatusaidia kutupea food, kutupea neno na kujijua, usijidharau. Unaweza songa hapo mbele na unaweza badilika.
Wewe umekaa na sisi, umetukubali venye tuko, uko willing kutusaidia to change kwa hii life na tunashukuru sana. Juu hakuna mtu huku nje anaweza fanya kitu yenye unatufanyia.
Amen.
Street ministry imetusaidia sana. Kitu ya kwanza tumejijua, then tumejua there is life after everything. Kuna life ingine tofauti na ya street. Tunahitaji food, tunahitaji unga, tunahitaji mchele, tunahitaji sukari, tunahitaji pampers, tunahitaji pads, tunahitaji sabuni. Pia luku tunaweza taka manguo tukae smart.
Niko na vijana wengi sana ambao ninafikia kutoka kwa crime, kwa drugs, kwa prostitution na wanaacha hii maisha, na pia tungetaka wajifanyie kazi. Kwa hivyo niko na workshop mahali ambapo nataka kuwe na kazi ya kushona manguo, na ningetaka sana muweze kusimama na mimi kwa machine, kwa material, ili hawa wasichana waweze kupata kazi za kufanya. Na pia mahali pale pia nataka kuweka beauty, pia nataka wasichana wafanye mambo ya beauty. Pia niko na sehemu ambayo nataka kuweka studio, na pia niko na sehemu ambayo nataka kuweka barber shop. Tunataka kuweka mahali pa welding machine ili vijana wetu waweze kutengeneza milango pale. Kwa hivyo nawakaribisha sana muweze kusimama nami na muweze kusimama na hili kanisa, na Bwana atawabariki.